Tuongeze makofi mengi kwa mzee wetu Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais mstaafu. Na bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango aje aseme maneno mafupi na aweze kumkaribisha mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi wakati anakuja Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote kama mlivyotambulishwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tarehe 27 mwezi Mei mwaka 2021 ulinituma kukuwakilisha kwenye kilele cha wiki ya kumbukizi ya miaka 37 ya kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa waziri mkuu wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika maandalizi ya kazi ulionituma, sikupata taarifa za kutosha zaidi ya nyaraka rasmi za Bunge na hotuba mbili ambazo alinipatia Mheshimiwa Balozi Joseph Sokoine. Nilitafuta sana. Nilituma wasaidizi wangu Maktaba Kuu ya Taifa, Maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini hata maktaba ya Ikulu bado kulikuwa na taarifa kidogo mno. Aidha, ndugu Lembris Kipuyo ni mkuu wa wilaya mstaafu ambaye alikuwa mwakilishi wa familia ya hayati Sokoine kwenye hafla ile, alitoa ombi kwa serikali na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine kuweka kumbukumbu ya mchango wa hayati Sokoine katika maandishi. Na baada ya tukio lile, Mheshimiwa Rais, nilikuandikia taarifa yaliyojiri kwenye ile kumbukizi na nilikuomba kwanza uridhie kuandikwa kwa tawasifu ya hayati Sokoine, lakini pili utoe fedha za kuwezesha kufanyika kwa kazi hiyo. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuridhia maombi yote na uliidhinisha fedha shilingi milioni 200 kwa ajili hiyo kupitia Ofisi ya Rais Utumishi. Na kushukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kutuandikia dibaji ya kitabu hiki. Lakini kama hiyo haitoshi, umetoa pia fedha za kugharamia hafla hii ya leo ya uzinduzi wa hiki kitabu. Mheshimiwa Rais, nami naomba nitoe shukrani kwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, taasisi ya uongozi na timu ya uandishi wakiwemo ndugu Salvatore Rweyemamu, ndugu Saidi Nguba na Profesa Issa Shivji kwa kutekeleza kazi hii kwa weledi. Na Mheshimiwa Rais, nawaomba radhi mbele yako pale nilipowasukuma waongeze kasi ya kukamilisha kazi hii, lakini nilikuwa na nia njema tuweke rekodi sahihi ya kiongozi wetu. Ninawashukuru pia wahariri wa kitabu hiki Profesa Saida Yahya Othman na Profesa Mugyabuso Mlokozi pamoja na wachapishaji wa kitabu hiki ambaye ni Mkuki na Nyota. Lakini pia namshukuru Balozi Joseph Sokoine, familia yote ya hayati Edward Moringe Sokoine na wote waliohojiwa na timu ya uandishi kwa ushirikiano mkubwa walioutoa. Mheshimiwa Rais, kupitia uandishi wa kitabu hiki mimi binafsi nimejifunza mambo mengi na bahati njema yamekwisha kusemwa na pacha wangu Profesa Palamagamba Kabudi. Lakini nitaomba nirudie moja likiambatana na ombi. Mheshimiwa Rais, uandishi wa tawasifu baada ya kiongozi kufariki ni mgumu sana na unatokana na ukweli kwamba baadhi ya taarifa binafsi zisizoandikwa sio rahisi wengine kuzifahamu. Lakini pia kwa kuwa ni miongo minne tangu Edward Sokoine alipofariki, watu wengi waliomfahamu kwa karibu nao pia wametangulia mbele ya haki, na hata wengine waliobaki pengine kumbukumbu sio sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ninawaomba viongozi ambao Mungu amewaruzuku uhai hadi sasa wajitahidi kuandika tawasifu wakingali hai. Aidha, Mheshimiwa Rais, ninaomba serikali yako ione uwezekano wa kuwawezesha viongozi wetu wastaafu fedha na rasilimali watu ili waweze kufanya kazi hiyo ya kuandika tawasifu zao. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kuridhia pia kuandikwa kwa tawasifu ya kiongozi mwingine ambaye alitoa mchango mkubwa sana katika taifa hili, hayati Rashid Mfaume Kawawa. Mheshimiwa Rais, narudia tena kukushukuru. Ni heshima kubwa kwangu kwamba na mimi nilichangia kidogo kutekeleza ile kazi ulionituma, na sasa tumeweza kuwapatia zawadi wa Tanzania kwa maana ya kuweka kumbukumbu nzuri ya mchango wa kiongozi wetu hayati Edward Moringe Sokoine katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, kwa maneno hayo mafupi, sasa ni heshima kubwa kukuomba uende kwenye podium uweze kuzungumza nasi na